Yeah. Napanda kuperform. Yaani na perform mziki lakini watu wanacheka.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo nikaona kabisa huku sio kwangu huku. Nifanye namna. Yeah. Kwa hiyo sikujijua hapo hapo kuwa huenda mimi na kipaji cha kuchekesha au vipi. Ila baada ya muda unavyozidi kwenda na kuona kwa industry inazidi kukua, nikaona na kitu ngoja nijaribu kufanya.
Okay.
Yeah.
Wachekeshaji wamekuwa wengi sasa hivi.
Yeah.
Vipi kwa ushindani ukoje? Maana tukipita kwa social media kule tunawaona ni wengi. Na nyinyi mna create content nzuri sana, tunakuwa tunatoa stress kwa tukisikiliza, tukiangalia tunafurahi. Vipi ushindani kwenye game ya comedy?
Ushindani sasa hivi ni mkubwa sana. Maana industry hivi imekuwa ya comedy sana. Sasa yani ndio industry ambayo kwa sasa naona ndio ipo mjini. Na imekuwa sana. Kwa hiyo kama kitu mimi na uhakika kwamba kitu kikikua, basi kuna watu ambao watatamani na wao wakue kupitia hicho kitu.
Ndio.
Yeah, ina maana kuna wakati miaka ya nyuma kidogo, kabla stand up comedy haijakuwa sana kwenye mambo ya mziki, ina maana wasanii walikuwa ni wengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi lazima competition iwepo. Yeah.
Sawa sawa. Hapo mimi ningependa kujua kitu kingine. Kitu kimoja kikubwa ambacho binafsi kila mtu huwa anapenda kuwa nacho.
Yeah.
Haki ya wewe, yani haki ya wewe kama msanii kwa sasa hivi tukizungumzia katika jamii, kwa wazazi, vipi haki yako binafsi wanakupa ile haki ya kwamba mimi sasa hivi nimeshachagua njia yangu ya kuwa kama comedian, umeona nimestiki hapa. Je, wazazi wanakusupport, wanakupa ile njia kama management? Wanasemaga mimi nimeagwa, unajua ile Kiswahili. Sijua kwako wewe kwamba haki ya wewe binafsi nimeinvolve kwa wazazi, jamii pia, vipi? Hayo unalizungumziaje hilo swala?
Kwa upande wangu mimi, wazazi, ni mzazi mama kidogo ndo ana support.
Sawa.
Lakini ijapokuwa sio sana, ana support lakini baadaye anasema ila kumbuka shule.
Support, lakini kuna kitu
Yani ananisupport sana tu. Bana, kama ndo kuna hivi basi endelea kupush. Lakini baadaye akikaa kichwa kimegeuka anakuja anakuambia lakini fanya unavyofanya. Kumbuka kuna shule ya.
Kuna shule.
Kwa hiyo mzazi kama mzazi, yani shida gani moja? Mzazi anakuwa na malengo fulani kwa mtoto. Alafu na mtoto kuna hatua ambayo akishafikia anahisi kabisa mi huku kama sio kwangu sasa hivi. Ngoja ni focus huku. Kwa hiyo tunakuwa na upishani kwamba mzazi anataka mtoto awe daktari, awe engineer, awe mtu fulani mkubwa kwenye serikali, lakini mtoto wakati huo sasa naye ashabadili mawazo. Ashaona sawa nitakuwa mwanasheria, nitakuwa hakimu au nitakuwa nani, lakini bado kuna vitu yeye kashajijengea kichwani, mimi bana, mimi nataka niwe mcheza mpira mzuri tu. Na ndio kitu ambacho ameshakiona kwake.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo unakuta mzazi anawaza mtoto wake awe mtu fulani na mtoto naye ana mawazo fulani. Kwa hiyo ndoto zinakuwa zinapishana.
Kwani hapo before hujawa comedian, wewe ndoto yako ilikuwa ni nini?
Yeah.
Unajua kuna ile kwamba mimi nasoma, as long as watu wananiona, unajua unapoonekana kwa watu ndio wale wanakupa mwanga.
Yeah.
Mimi nikiwa hivi, unajua hata uongozi wa watoto unajua tu.
Yeah.
Kuta mtoto na wengine wanagombana, anafika anaambia acheni, huyu anaweza kawa kiongozi baadaye.
Yeah.
Sasa wewe binafsi before hujawa stand up comedy, ulikuwa na ndoto ya kuwa nani? Shangaa hata mwanajeshi hapo.
Mchekeshaji.
Mimi kwa upande wangu binafsi naonaga ndoto zinabadilika kulingana na mazingira.
Sawa sawa.
Kila hatua unavyopiga ndoto aga zinabadilika. Mimi wakati nipo darasa la kwanza la pili nikiulizwa nataka kuwa nani, nahitaji kuwa dokta. Lakini kadri mambo yanavyozidi kwenda, nilipofika form 1 tu nikaona sasa mbona udokta hapo ushanikataa kabisa.
Hayo mambo.
Udaktari ushatoka kabisa. Nikaanza kutamani niwe mwanajeshi, polisi.
Sasa
Ndoto zikaanza tena Kufifia.
kufifia. Kwenda upande mwingine.
Zikaenda upande mwingine. Sasa nika fight hivyo hivyo, nimefika form 4 pale. Matokeo yametoka na nimefaulu kwenda chuo. Chuo ndichochaguliwa tena nikaona mbona wanajeshi tena hapa upo tena.
Wanajeshi mchekeshaji, daktari mchekeshaji.
Nikatoka tena kwenye wanajeshi nikasema basi sasa kwa sasa ni fight na kitu ninachosomea. Ndio ziwe sasa ndoto zangu Kwa muda huu.
Kwa muda huu.
Lakini sasa nasomea tena hicho kitu, naona mbona tena kwenye hichi kitu sipo tena.
Sipo.
Ndio nimeangukia kwenye stand up comedy kwa sasa. Yeah.
Kabla sijauliza swali, ningependa kujua IG unatumia jina gani?
IG natumia Philip Talent.
Philip Talent.
Yeah.
Unazungumziaje nguvu ya mtandao kama kwa nyinyi wachekeshaji?
Mtandao una nguvu sana. Nguvu sana. Maana kwanza comedian yoyote au tuachane tu hata na comedian. Ya, mtu yoyote anayefanya sanaa akiwa na numbers kubwa pia inamsaidia. Maana watu wanaanza kumjua bana, yule mshikaji anafanya 1 2 3, aidha anajishughulisha na mambo ya stand up comedy, lakini ana numbers.
Mm.
Kwa hiyo ile inakuwa inampa nguvu hata mtu anapokuja kumfuata bana, mimi na tangazo 1 2 3, naomba unitangazie tangazo langu, si ndio? Lakini sasa yeye mchekeshaji kama comedian, kama kwa sasa ambavyo ipo mjini, anaweza akasema bana, una shilingi ngapi? Anaweza akasema bana, mimi hata na 500,000, lakini akasema kwangu mimi bado ndogo sana. Umeona? Yeah. Kwa hiyo unakuta kipaji kama kivile kinamlinda, lakini numbers na zenyewe zinafanyaje?
Inampa.
Zinampa nguvu sana.
Okay, kwenye uchekeshaji wewe pia ni msanii, yani ni msanii kabisa kwa sasa hivi. Vipi sasa uhuru wenu kama wasanii kwenye comedy, lakini pia vipato mnavyovipata? Yaani ni vipato stahiki au ni ile tu unakuwa umepata pesa ili maisha yasonge, ndio unajitafuta ndio nini?
Kwanza unapoingia kwenye platform kunakuwa na mikataba, ndio?
Ndio.
Ina maana uhuru sasa wako wewe ni wewe na bosi wako, si ndio? Kwamba mimi bana na bosi wangu tumeshakubaliana 1 2 3, ndio kwako umeona bana, maki mkataba si ndio unamruhusu kwamba mimi nahitaji hichi na mimi nahitaji hichi. Je, tunakubaliana wote? Wewe sasa pale una sign ndio mimi nimekubali, na bosi anasema nimekubali. Mimi nadhani hapo uhuru unakuwa nao wewe mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Na kipato mnachokipata ni stahiki?
Kipato ya stahiki ila
Ila hapo na ila.
Na ila hapo maana umeshatia doa.
no, yani kipato ni stahiki.
Sawa.
Lakini kitakuwa stahiki zaidi kadri muda unavyozidi kwenda.
Okay.
Yeah, mfano kwa comedian wengine au tuseme wasanii wengine wakubwa ambao tayari washajipata, sasa hivi ana uwezo wa kuona kipato ambacho mimi napata sio sahihi, ila na yeye wakati ambapo yupo kama mimi alikuwa anaona ni sahihi.
No.
Kwa hiyo kipato kinakuwa sahihi kulingana na wakati na muda uliopo.
Na level hiyo.
Na level uliofikia.
Kuna kitu ambacho serikali ilikuja kwamba ma content creator mwe mnatoa kodi.
Ndio.
Mnatoa kodi. Wewe hicho kitu kilikutachi vipi au unakizungumzia vipi?
Mambo ya kodi yanakuwa magumu maana unakuwa na kodi nyingi sasa. Lakini utafikia hatua ngumu sana maana kama una kodi ya nyumba bado tena na kodi ya kujitafuta tena inakuwa ngumu ya.
Lakini mimi niulize hapo. Mwenzangu pale kauliza kwamba wewe umespecialize kwenye stand up comedy. Unajua kuna vitu viwili ambavyo inabidi jamii ijue. Kuna stand up comedy, halafu kuna content creator ambao wao wanachekesha obvious mtandaoni tu.
Yeah.
Lakini je, wewe binafsi tuseme kwamba vyote umevibeba as your career kwamba mimi naweza nikasimama as stand up comedy, lakini hapo hapo naweza nikasimama as content creator, au kuna mtu ambaye unajua sasa hivi kuna watu wana trend lakini kupitia mgongo wa mtu kwamba mimi na trend hii content ya fulani nilipitia hapa. Vipi kuhusu upande wako wewe kwamba uko sehemu gani? Je, stand up comedy au content creator au vyote kwa ujumla?
Mi binafsi nafanya stand up comedy.
Sawa sawa.
Yeah, lakini huwezi ukafanya stand up comedy una numbers. Ndio. Maana kama numbers zinasaidia ina maana inanibidi tena nije nifanyeje? Nifanye content.
Yeah.
Kwa hiyo vyote viwili inabidi nivibebe kwa wakati mmoja.
Kwa mpaka sasa hivi wewe hapo ulipo as kwamba ni stand up comedy lakini bado ni content creator.
Yeah.
Upo kwenye, unajua wengi kwa sasa hivi, kwa mfano juzi juzi hapa walikuwa wanafanya ile comedian search ambayo unaikumbuka ile ya hawa Cheka 2 Plus, unaikumbuka ile?
Yeah.
Na imani utakuwa unayo hiyo, ulijaribu kufanya hiyo research ya kwamba je, na mimi naweza nikafika hapa nikafanya kitu vipi kuhusu hiyo, ulionaje? Maana ni kama fursa kwako kama stand up comedy, au uko chini ya management yako ambayo unafanya wewe kama wewe?
No. Kwenye hiyo search unazungumzia pia na mimi nilishiriki. Yeah, na nilikuwa mshindi katika washindi.
Sawa.
Yeah.
Hongera sana.
Yeah, asante. Nilikuwa mshindi pia, maana washindi walikuwa 9. Yeah, na mimi nilikuwemo katika hao washindi 9. Na nimesikia fununu za chini chini kuwa itachapwa tena finali.
Siku ya show. Nimesikia kwa chini chini sana. Kwa hiyo sina uhakika, ila kama ikitokea tunakiwasha tu. Hamna namna.
Nimewahi kuona mtandaoni siku moja watu wanakufananisha na Leonardo. Okay. Wewe unaona unafanya vitu kama Leonardo au wewe umejipanga wewe mwenyewe kivyako, yaani unakuja kivyako na Leonardo na wewe ni wewe?
Hilo swala gumu. Swala ambalo imekuja kwamba mimi nafanana na Leonardo, ya hiyo iko wazi. Lakini kwangu mimi kama inanikata. Inanikata sana maana unakuta mimi napambana nijitafute mimi kama mimi. Sawa, lakini baadaye watu wanachukulia kwamba dogo ana appreciate sana anachofanya mshikaji. Sio unaona hicho kitu. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho paka sasa hivi napambana nacho hasa kwenye stand up, niondokane na vitu ambavyo anafanya Leonardo na mimi nibaki mimi kama mimi. Ya maana of course Leonardo ndo alikuwa kama role model wangu. Kwa alivyokuwa kama role model wangu, kuna baadhi ya vitu nilikuwa nikifanya hata kwenye stand up. Mimi na perform, lakini watu wanasema da, wa mwanangu namuona Leonardo pale mbele. Unaona hicho kitu. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa naona kama mbona kitu cha kawaida tu. Nikawa na appreciate, lakini baadaye naona nimeingia kwenye game, naona inanikata sana. Ya, hata ile siku ya mashindano na perform, baadaye jaji ananiambia unamfuatia sana Leonardo. Nikasema ya, nilikuwa namfuatilia, lakini nikaona inanikata sana. Ni kama paka majaji wenyewe wamefikia hiyo hatua ya kuona kuna muda inaweza ikafikia wewe ndio umefanya vizuri, lakini kupitia hicho kitu wakaukatisha, wakasema so haujui kuchekesha, unaiga. Maana hivyo vitu vipo pia. Ndio.
Okay, tukija sasa kwenye swala la afya, kiafya wewe kama msanii. Una bima au ndo ikifika ukiugua kufanya nini ndio tunaanza kuchanga michango? Ndio mchangieni, jamani, mbaya. Wewe kwenye swala la afya umejiwekaje?
Mi binafsi moja kati ya kitu ambacho aga napambana nacho ni afya. Yani bora nisile, ila na uhakika wa afya njema, na kitu kinachofanya na uhakika wa kitu kinachofanya nilinde afya yangu. Najaribu kupambana nacho sana. So mi bima ninayo. Ya ninayo toka nipo mdogo mpaka sasa hivi.
Nao ni yale mazingira yamekujengea wazazi.
Yani mazingira ambayo wamenijengea wazazi. Kwa hiyo siwezi kuliongelea sana kwa mtu ambaye hana, ila tu ni ushauri afanye namna apate bima.